فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukumu ya kuweka usomaji wa Qur-ani katika mfumo wa muziki na watu kucheza? Aljawab, bismillahi rrahmani rrahim. Alquranu kalamullahi subhanahu wa ta'ala almunazzalu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam biwasitati Jibrila bilisanin arabiyyin mubinin mu'jizin almutahadda bihi almuftatahi bisurati alfatihati walmukhtatami bisurati nnasi almawjudi baina daffatay almushafi fahuwa kitabun mu'jizun. Jawabu ni kwamba kwanza kabisa Qur-ani tukufu ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu mwenye nguvu. Maneno hayo yameteremshwa juu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa lugha ya Kiarabu, tena kwa njia ya kupitia Jibril alayhi salam, kwa lugha ya Kiarabu almutaabadu bitilawatihi, na ni ibada kuisoma hiyo Qur-ani yenyewe. Tumejengewa kuwa ni ibada kuisoma hiyo Qur-ani, tena imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu yenye muujiza na almutahadda bihi. Vile vile Qur-ani hiyo imewekewa kuwa ni challenge au ni changamoto kuweza kubainisha muujiza wake. Allah subhanahu wa ta'ala amefanya Qur-ani hiyo kuwa ni jambo ambalo si jepesi kwa kiumbe chochote kuleta kitu mfano wake, na imeanziwa na surati al-Fatiha na kumalizika na au kumaliziwa kwa surati an-Nas, na ambayo ipo katika magamba mawili ya misahafu au ya msahafu kwa sasa, kwa maana kwa zama zetu. Kwa hivyo, idha arafa al-insanu qadara manzilata sahibi hadha al-Qur'ani fa innahu waqafa mawqifa ihtiramin. Kwa hivyo ikiwa mtu atafahamu na kujua mwenye maneno haya ni nani, basi bila shaka ataheshimu maneno hayo kwa utukufu wa yule kwanza mwenye maneno hayo, kabla maneno yenyewe, kwanza utukufu wa mwenye kusema, utukufu wa aliyeteremsha, na utukufu wa yule ambaye alikuwa ndiyo njia ya kushushwa hiyo Qur-ani yenyewe, ambaye ni Jibril alayhi salam. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kubadilisha aya za Mwenyezi Mungu kwa mchezo na upuuzi. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, wala musichukulie aya za Mwenyezi Mungu kuzifanyia kuwa na mambo ya kipuuzi, huzwa. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tashtaru biayati thamanan qalila, na wala musibadilishe aya zangu, yani aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mambo yenye thamani ndogo. Na haimaanishi kwamba thamani ikiwa kubwa ndio itakuwa sawa kubadilisha Qur-ani tukufu. Lengo ni kukatazwa kubadilisha utaratibu na mfumo na ile asli ambayo imewekwa Qur-ani ndani yake, ima katika mpangilio au usomaji na mfano wa hayo katika mambo yanayohusu aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kuchezea Qur-ani tukufu na kuifanyia mzaha ndani yake au kuisikiliza hali ya kuwa nyoyo zimepuza na kushughulikia mengine. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'u wa hum yal'abuna lahiyatan qulubuhum, kwamba imekaribia kwa watu saa yao, kwa maana wakati wa kuondoka kwao, hali ya kuwa wao katika mughafala mkubwa, tena wameyapa mgongo, wameyapa nyongo mambo hayo.
Lakini vile vile kwamba hawaendewi au hawafikiwi na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala katika utajo mpya wote, isipokuwa watasikiliza hali ya kuwa wanaupa mgongo na hali ya kuwa nyoyo zao zinafanya upuuzi. Kwa jumla kwamba ni haramu kisheria, ni haramu kisheria kuchezea aya za Allah subhanahu wa ta'ala, imma katika kusikiliza kwake au kusoma kwake au kutumia katika njia yoyote ambayo yuaddi ila adami ihtirami hadha alkitabi wa hadha alkalami, katika njia yoyote inayopelekea kwamba kukosekana heshima ya kuheshimika kitabu hicho au maneno hayo au aya hizo. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha kwamba inaposoma Qur'ani basi watu wasikilize na wakae kimya, ili wapate kupata rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, au ili warehemewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Sasa ikiwa ikisomwa tu inatakiwa kukaa kimya kwa wale wenye kusikiliza. Je, vipi hawa ambao wametia na mziki ndani yake au vifaa vya muziki na kuighani ile Qur'ani kwa kuiimba, wakaifanya kuwa ni mziki maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka hii ni katika jambo baya kabisa, na ni munkar na ni uovu na ni uchafu, na huenda ikawapelekea hata kufikia kukufuru, kwa sababu haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini wayashabihishe na kitu ambacho ni kiovu? Ikiwa muziki katika mambo yake imeharamishwa, muziki wenyewe kama muziki umeharamishwa, vipi atie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo anataka kuwa na khushu', maneno ambayo anataka kuwa na unyenyekevu katika kusikiliza kwake na utulivu na ukimya. Na juu ya hayo vile vile maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala tumeambiwa kwamba la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, kwamba hayaijiwi, hayaendewi maneno hayo ya Allah subhanahu wa ta'ala na batili yoyote mbele yake wala nyuma yake, kabla yake wala mwisho wake, kwa sababu tanzilu min hakimin hamid, imeteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye hekima na mwenye kuhimidiwa. Kwa hivyo ni haramu kisheria kufanya hivyo, wala kusikiliza hayo ambayo yamefanywa na hao waliofanya, bali wala kuzidi kuyasambaza, kwa sababu kusambaza tena na kutuma hizo video hizo, ikiwa ni video au ikiwa ni sauti, ukienda kuzituma na kuzisambaza zaidi, inapelekea kuzidi kuenea yale ambayo hayafai kuenezwa katika uovu, kwa sababu huenda baadhi ya watakaofikiwa na video kama hizo au picha kama hizo, video za aina hiyo, huenda baadhi yao Ibilisi astahwadha alaihim shaitanu, huenda shetani akawahodhi fikra zao na kuambia kwamba inafaa, huu mziki ni mzuri, wasikiliza zile sauti zake tu, usijali yale maneno yake na mfano hayo. Huenda baadhi yao nao wakaingia katika mkumbo huo huo wa kuanza kucheza na kuruka, kwamba wanafuata ule mziki wake, hawafuati maneno yake. Hayo yote inaweza kutokezea. Kwa hivyo ni aula zaidi na ni bora zaidi kuacha kuendelea kutuma video hizo zenye kusambaza uovu ambao umefanya wengine, itakuwa na sisi tunasaidia kueneza ule uovu wenyewe. Kama tahadhari tu basi itolewe kwa njia maneno na sauti kama hivi, natosheleza kuliko kutuma na uthibitisho kwamba wanafanya hivi. Hiyo inapelekea baadaye kuongeza pengine idadi watakaopotea au kushawishika kuendelea kusikiliza na wao kila mara, ikawa wanapata ladha ya muziki, huko nazidi na wao kuchangia kudharau maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.